Mwili wa kijana aliyepata umaarufu kwenye mtandao wa TikTok anayefahamika kwa jina la George Kimaro mwenye umri wa miaka 23 umezikwa nyumbani kwao kata ya Kirima, wilaya ya Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro, ikiwa ni baada ya kijana huyo kufariki dunia pamoja na mpenzi wake kutokana na ajali ya pikipiki jijini Dodoma. George Kimaro ambaye amefariki na mpenzi wake aitwaye Emirato aliyezikwa wilayani Karatu Disemba 14 mwaka 2022 alijizolea umaarufu kwenye mtandao huo kwa kuonesha mambo mbalimbali ikiwemo mchezo wa pikipiki. Aidha, jumbe za mwisho mwisho za George alizoweka kwenye akaunti yake ya TikTok zenye ishara ya kuaga zinatajwa kuumiza watu wengi kutokana na wengi wao kuamini kuwa huenda George aliona umauti wake siku za usoni na kuandika jumbe za majonzi za aina hizo. Na hapa nanukuu ujumbe wa kwanza: hakikisha umebeba kitambaa cha kufutia machozi, maana maumivu ni muda wowote. Pia ujumbe mwingine wa pili aliweka kipande cha wimbo ukiwa na maneno haya: huku niliko sina hata holiday. I got my eyes set on the enemy. Mwambie papa, mwambie mama, nisipofika nikiwa hai naomba wasilie.
Naomba wote nitawaalika kwa wakati mmoja.
Na ujumbe wa mwisho ulisomeka, kwaherini wanangu wa TikTok, nitawamisi sana. Na ilipofika siku ya Disemba 12 mwaka 2022, walifariki dunia na mpenzi wake baada ya kugongana na gari wakiwa kwenye pikipiki jijini Dodoma. George wakati wa uhai wake alikuwa akijishughulisha na biashara mbalimbali ikiwemo uuzaji wa simu za mkononi. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Zena Kasim.
Ujumbe wa TikTok, sina la kusema, lakini wanasema sometimes mtu huwa anakiona kifo chake. Kwa hiyo siwezi nikasema ni vibaya, ni vizuri ameamua kutuaga, lakini ndio hivyo, tumesikitika na ujumbe wake aliosema kwamba tutamisi sana, ni kweli tutamisi sana sana.
Ujumbe wake alikuwa ameandikaje?
Aliandika kwa Irene wanangu wa TikTok, nitawamisi sana. And ujumbe mwingine alipost video yenye wimbo ambao una ujumbe kwamba ikitokea siku hajaonekana baba na mama wasilie, wasihuzunike sana. And kuna ujumbe mwingine pia aliposti before, sikumbuki vizuri, lakini kwa mwishoni mwishoni pale akasema inawezekana hii ikawa ni posti yangu ya mwisho. Naamini mdogo wangu ameacha ishara kwa watu kwa sababu alikuwa na upendo na watu wengi sana.
Yaani umaarufu wake TikTok, George amejulikana kwa sababu alikuwa anapenda michezo kama hiyo ya pikipiki, kuruka, kuonyesha design mbalimbali. Nafikiri ndio kipaji chake sana sana kilichojulikana hata TikTok, watu wengi wakamfahamu sana.
Kwa majina naitwa Johnson Dismas Kimaro, ni mdogo wake George Dismas Kimaro. Na kulingana na kifo cha George Dismas Kimaro, nilipata taarifa hizi nikiwa chuoni. Ilikuwa Jumatatu ya tarehe 12, ambapo kwamba niliambiwa alikuwa amepatwa na ajali. And then baada ya hapo nilichukua uamuzi wa kwenda hadi mochwari. Baada ya kufika mochwari nikahakikisha kuwa ni mwili wake kweli. Then baada ya hapo tulienda polisi, ila kufika polisi tulikuwa tumeshachelewa, tukakuta tayari michoro ilishachorwa, na kulingana na michoro ilikuwa inaonyesha kuwa George ndo alimfuata mwenye gari. Baada ya hapo ikabidi sasa tuanze kufuatilia kibali cha kusafirisha maiti kutoka Dodoma kuja Moshi.
George namkumbuka, alikuwa ni mtu mzuri sana. Alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye hana baya na mtu, hana makuu. George ni yani alikuwa kwanza anakupa challenge za maisha. Anaweza kukwambia fanya hivi na hivi na hivi utafanikiwa kimaisha, tafuta mtaji wa kiasi fulani, fanya hivi na hivi. Yani anakupa njia zote za kufanikiwa kama yeye, za kuwa kama yeye. Kwa hiyo tunamisi sana, tunampenda bado. Message ya mwisho nilimwambia George, wewe ndio ninayekutegemea, ila fanya kitu juu yangu nijue kabisa wewe ndio uliyenisababishia mimi kufika hapa. Fanya kitu. Akaniambia usijali. Nilichojifunza kwa hii population iliyotokea pale ni kwamba George alikuwa ni mtu wa watu. Kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba George alikuwa hana makuu na mtu. George alikuwa anaishi na kila mtu kwa amani na kwa upendo. Hakujui lakini hata kuchangamkia kama alishakujua miaka 3 iliyopita.
Na pia nawashauri tuendelee kutumia vizuri vyombo vya moto kama pikipiki, wawe makini barabarani. Yaani mtu kama unajijua umelewa, ni bora upaki chombo chako, afu hata uchukue chombo kingine uondoke nacho.